Mchungaji gani Sifwa?
Kule bibi nishatoka ile kanisa la Miracle of what? Nimesahau bibi, lakini kule nishatoka. Yaani ile mchungaji kwa unaposema bibi ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa anatuambia eti kijana au binti huwezi kuishi mwenyewe kabla ya kuolewa mpaka ndiyo.
Manaloli papapo.
Mm.
Ndio maana nasema umeanza mambo ya wanaume papo, na mimi najua ni kweli binti hawezi kuishi na kijana hawezi kuishi pasipo nyambara.
Bibi. Ni kweli bibi, eti mchungaji wetu yule wa Miracle alikuwa anatuambia eti binti huwezi kuishi mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anatufundisha naye anasema ili usije ukapata mimba au magonjwa, anatuambia kuna njia za kujitosheleza. Anasema kama vijana kuna kujichua, kama ni mabinti kuna kujizini.
Pole ugwe sasa unafua hisi nguo nzuri, umepata mwanaume mwenye hela nyingi sieti po, mbona utuletei sisi na sukari leo huku?
Lakini Ndiyo, ndiyo. Hapana bibi, hapana. Huku kanisani niko amia saizi mchungaji anahamasisha sana kufanya kazi, alafu anasema upendeze.
Po, mbona we mfifu sana? Ndio maana nasema we hela utasitoa wapi we mfifu?
Bibi si hujaona bibi, nimeanza kupambana hata wiki hii nimefanya fanya kazi. Asubuhi nimewapa na bata wako chakula bibi.
Pamo nataka labda nisikufoke unapokuwa unatoka unanidanganya Sifa, unanidanganya kwa sababu nimeseka.
Bibi sikudanganyi. Sikudanganyi. Alafu bibi, ambacho kanisani tunafundishwa tunaambiwa kwamba unapokuwa unaenda kanisani watu wawage, yani wasio wanajiuliza uliza. Kwa bibi, kwa kuwa nimeanza kwenda kule kwa mchungaji yule mchungaji wa Kikosi Kazi, unamjua?
Kikosi Kazi ndo nani tena?
Kanisa anaitwa Kikosi Kazi cha Injili. Mchungaji anaitwa Mchungaji Mbarikiwa.
Kote go garagara eh.
Hapana bibi, utaona wiki hii kwa sababu tunahamasishwa kufanya sana kazi na kupendeza, alafu usiende kwa majani kuzunguka zunguka.
Hapo
Kama ni kijana ujiamini, uweze kuishi mwenyewe. Kama ni binti uamini, uweze kuishi mwenyewe na maisha yako.
papa hapo pa kijana hapo pa kijana mwenyewe kuishi naisije Sifa, wanaisije
E, bibi. Bibi kweli kweli bibi, saizi nimeacha hata tamaa ile imeondoka bibi. Zamani bibi nilikuwa na tamaa mimi bibi, ulikuwa uoni kweli hata tunguo tenyewe nilikuwa navaa kwenye kwaya bibi.
na manywili ulikuwa unanyoa vibaya,
Yaani kwenye kwaya ilikuwa unavaa mnakuwa mnacheza unakuwa unatega mnategana umo umo.
mnategana nawe politega leo po kwa kumempata nyambala kwa hela.
Ndiyo. Ndiyo bibi. Hapana saizi, hapana bibi, saizi napambana na kazi. Si unaona bibi, saizi narudi mapema nyumbani, siendi tena kwenye kwaya, naenda tu kwenye maombi, narudi nyumbani nafanya kazi. Hujaniona bibi wiki hii kwa kweli?
Unafanya kazi gani papo wali moro?
Bibi, bibi, saizi kazi yote nafanya, achana na ule urembo niliokuwa nao, naogopa kufanya kazi eti naogopa eti vijana wataona nafanya kazi za aibu aibu. Saizi bibi nafanya kazi yoyote.
Unafanya kazi gani saizi?
Yoyote bibi, hata bata hao kesho ukitaka nikuuzie bibi, unipe nikakuuzie mjini.
Unaenda kushungusia,
Uone. Na washike kabisa hivi uone nitakavyoenda bibi kuuza. Utaona kweli nimebadilika.
unawasurikaga hivi
Ah ah, nitashika vizuri hizo wasije wakavunjika mabawa.
we Sifwa, Sifwa
Nitawapakata vizuri bibi. Nitawashika vizuri bibi. Hawa bata utaona bibi. Kesho nitakuhakikishia bibi.
we Sifwa.
Nitakuonyesha bibi kweli kesho. Kanisa kwenyewe nimehamia saa hizi, mchungaji ana masharti mengi. La kwanza kama ni binti,
Mchungaji alikujo.